Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwema?
Kwema Sheikh.
Umeona kwanza vitu hivi?
Nimeona Azizi Mtufu.
Zimtupu. Leo nimekuja huku kikazi.
Kikazi.
Umeona kuja kikazi. Na wanangu wanajua nikivaga rangi hii. Mara ya mwisho mimi nilivaa rangi hii. Kilichotokea kinafahamika.
Kutokea nini?
Alikula mtu mkono. Nilivaa rangi hii ya Djigui Diarra. Mtu akala mkono.
Yes.
Bwana,
Nimepiga tena huku Mbeya. Bana niko vizuri, niko fit kweli kweli. Tuwashukuru sana wana Mbeya. Tumekuja tumeizindua jogging yetu ya hapa. Mara nyingi jogging ilikuwa inafanyika Dar es Salaam. Tumeileta Mbeya, tumeunganishia pale wifi, mnara umesoma, wananchi wameamka. Na huko alfajiri shekhe ni baridi kweli kweli, lakini wananchi wameamka na tumekimbia, miili imechangamka. Tumetoka pale Tugimbe, tumekwenda mpaka hospitali ya rufaa ya kanda ya huku Mbeya Meta pale mbali kidogo kama kilomita 5-6 hivi, tumekimbia zote. Baada ya pale tumetoa kile ambacho tumejaliwa kwa kushirikiana na GSM Foundation. Tukaenda tena tukafanyaje? Tukafanya usafi kwenye hospitali pale, wagonjwa wakafurahia, tukatoa misaada yetu pale.
Safi. Na baadhi ya misaada.
Baada ya hapo tumeendelea na jogging yetu, tumerudi hapa kwenye viwanja vya TIA kwa ajili ya kunywa supu.
Mwitikio ni mkubwa sana, mashabiki pamoja na wanachama wameitika kweli kweli. Nyinyi kama ambapo siku hii ya leo mpaka kesho tutasherehekea birthday ya kutimiza miaka 89. Unaonaje mwitikio? Bado ni mkubwa bado ni mdogo?
Watu wengi wengi sana wanaingia Mbeya leo. Wengi sana, hata ambao tumeongea nao matawi mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa ya Dodoma, Morogoro, wengi wanaingia Mbeya leo. Ndio wameniambia bwana, mpaka kufika saa 10 jioni tutakuwa tumeshatua. Kwa hiyo hawa unaona hapa ni baadhi ya wanachama wa Mbeya tu. Bado wageni wetu kutoka mikoani hawajafika. Na wengine ambao walisafiri jana usiku ndio wameingia, kwa maana mashabiki wa Dar es Salaam ambao kutoka kina Mwalimu Yanga, kina Godi, wao waliingia jana usiku. Lakini wengi waliingia mchana na jioni. Kwa hiyo party ya usiku ndio itakuwa funga mwaka. Mbeya hii historia haitakaa ijifutike. Tafanya bonge la party usiku, nakwambia. Bonge la party shaka wangu.
Sawa Ali, matukio kama haya kwa kiasi kikubwa yanafanyika Dar es Salaam. Lakini safari hii birthday hii imeleta jijini Mbeya. Inakuwa linked na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao mtacheza kesho. Imekuwa kubwa kiasi gani kwenu? Mnafikiri mmefikia malengo mlikuwa mnayataka ama bado mko kwenye process ya kuangalia zaidi kile ambacho mlikuwa mnatarajia kukifanya kifikie kwa asilimia fulani?
Mimi nafikiri swala la kupima malengo yetu ni swala la Jumatatu asubuhi baada ya programu yetu ya leo na kesho kukamilika. So far mpaka sasa hivi kwa programu tulizokuwa nazo zinakwenda vizuri. Nimewambia tulikuwa na jogging tumeifanya vizuri, watu wamekimbia vilima vitatu. Mbeya ujue njia zake zina vilima sana. Vilima vitatu tumevikata vyote. Tumefanya usafi pale, watu wamefurahia, tumefanya usafi, tumetoa misaada. Tumekuja hapa kunywa supu. Kuna ng'ombe hapa zaidi ya 10 Sheikh. Ambao wanayangu wamenunua kwa ajili ya kilele cha miaka 89 ya Yanga. Kwa hiyo tutakunywa supu, tutakunywa nyama na nyingine mtabeba. Yaani kama unataka wewe utabeba. Kenge ndugu yangu, kuna supu na kuna nyama hapo. Ng'ombe 10.
Lodge hamna majiko. Lodge hamna majiko.
Mkenge tumemleta kwa ajili ya kazi hiyo, kuja kula ng'ombe wetu. Kwa hiyo Sheikh, ng'ombe wote 10 wanaokuja hapa, tutakunywa supu, tutakula nyama na ikibidi tutabeba kwenda nao hotelini tukapumzike tukiwa na ng'ombe wetu. Hii yote ni kuonyesha kwamba tupo kwenye kilele cha furaha. Na kilele chake kabisa, maadhimisho makubwa ni kesho. Lakini usiku wa leo nimewambia ndugu zangu, leo ndo nataka tuigeuze Mbeya iwe kama New York hivi. Tuifanye Mbeya leo, yani wote ambao wamezaliwa hapa waseme hatujawahi kuiona Mbeya kama ambavyo Yanga waliifanya. Leo usiku mtashuhudia tukio kubwa sana hapa tunakwenda kulifanya. Mji wote huu utachangamka, kila pembe hapa tutakutana sehemu moja, tutakuja kuburudika. Kwa hiyo niwakaribishe na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane usiku. Lile eneo sio linaitwaje, City nini? Ni kama City Pub City Pub pale. Ni eneo kubwa kwelikweli. Tutakutana pale kwa ajili ya burudani inshallah.
Ali, lakini kwenye mchezo wa jana, kabla ya mchezo ulisikika pale katika viwanja vya Azam Complex ukihitaji sare, na siku za hivi karibuni Pivaldinho anataka kukutunuku cheo cha mtabiri bora. Ulihitaji sare na sare imetokea, lakini kuna watu wameumia zaidi kupata sare. Kipi hasa kwanza?
Mwisho niliwaambia mimi Mwenyezi Mungu karama kuona mbali. Naweza nikaona tukio la kesho, kesho kutwa, na mnaona kama utani, lakini nawahakikishia kabisa moja katika karama Mwenyezi Mungu amenijalia ni kuona yanayokuja. Nimefanya hivi zaidi ya mara 4 mara 5. Sema naogopa kufanya mara kwa mara, mnaweza mkaanza kuniogopa. Lakini sasa nikakuangalia Pablo, nikajua Pablo kesho kutwa unapata furaha gani au shida gani. Hicho kipaji Mwenyezi Mungu amenipa. Sasa ninapokuwa na
Kwa sababu ukiniangalia hapa kesho kutwa unaonaje?
nikwambia Sheikh, inawezekana jambo baya ukaogopa. Ndio maana mara nyingi najiepusha kutoa tabiri zangu. Ndio maana nikizungumza nikiwa na sita, ujue kuna kitu nimewasiwasi nacho. Nilivyowaambia jana, nilikuwa najua kabisa kinachokwenda kutokea pale CCM Kirumba.
Nilikuwa najua ile mechi inakwenda kumalizika sare na wana Yanga watafurahi. Nilikuwa najua kabisa nini kinakwenda kutokea. Na hata mwisho juzi tu nilipokuambia tena, akaambia goli la leo atafunga Mudathir, tutapata furaha. Na kweli akaja akafunga Mudathir, tukapata furaha. Mwenyezi Mungu amenipa hicho kipaji cha kuona kesho, kuona yajayo. Yaani hata nyie Kitenge TV naweza nikawatazama ndani ya miaka 5 mnafananaje. Naweza nikaona nikajua.
Tutakuwa tunafananaje?
Wewe utakuwa haupo kwanza. So nataka nikwambie huyu atakuwa hayupo Kitenge TV baada ya miaka 5. Utakuwa umeshaondoka.
Nitakuwa niko wapi?
Nikwambie uko wapi? Utaogopa, acha. Lakini hichi kitu maana TV yenyewe wewe unanitafuta tafuta wewe.
Na sisi
Sijui itakuwa hapa na TV.
Zuberi atakuwepo?
Zuberi hayupo. Zuberi miaka 5 hayupo. Na sio Kitenge TV.
Kaa nalo.
Ndio mambo hayo sasa naogopa kusema. Mtaanza kuona watu waogope. Na sasa hivi nitakuwa napunguza kuzungumza mambo ya utabiri. Ila siku nikitaka kuongea au siku ikitokea tukio lote kubwa mniambie. Bwana Ali, hem tutabirie tukio hili la kujaje?
lakini
Mfano fainali hizi za AFCON. Mfano Engineer Hersi Said mechi ya kwanza anashinda Ivory Coast anashinda, yes, anamfunga goli 2-0, sijui Guinea Bissau, sijui nani wale. Nikaangalia mechi ya pili ilikuwa ni Nigeria na nani siku Nigeria nani siku yake na Equatorial Guinea, sijui Nigeria, kitu kama hicho itokea. Nikamwambia president, upo huko Ivory Coast, hizo timu mbili hizo zitakutana mpaka mwisho. Muone engineer atawaambia. Nilimwambia Ivory Coast, siku Coast tatu kapigwa 4, akanipigia, wewe una lolote? Bwana, simu yangu iko wapi? Nikuonyesha zile message, nikuonyesha, nikamwambia president tulia. Hao wanasubiri kundi F ambao Tanzania tupo, Zambia yupo na Kongo yupo. Mechi za mwisho za kundi F zitashangaza, hakuna atakayeshinda na Ivory Coast atafuzu. Akanipigia, akaniambia bwana kweli. Lakini hawa wanatolewa. Watu akaniambia subiri wanafika mpaka mwisho hao. Kwa hiyo ni kipaji.
Kwa mwenendo huu unaitabiria nini Simba?
Hapana. Siwezi kupoteza nguvu zangu za utabiri. Kutabiri watu ambao yenyewe tu yanaonekana yanayowakuta. Sasa kweli nitie na karama zangu hapa.
Ubingwa wanaotaka wewe kwa mtazamo wako.
Ubingwa wanategemea ubingwa, wanaweza wakaanzisha Mo Cup wakagombea wakapata. Makombe yako mengi. Au wakaanzisha.
Lakini sofa hii sare ambayo wameipata imerudisha morali kiasi gani kwa klabu ya Young Africans, ambapo hizi mechi za karibuni kupata goli na matokeo kuna ugumu sana.
Sisi tumewaambia toka jana, sisi sio wanafiki. Hasa hasa mimi. Nililala nikaiona sare, nikawaambia wanayanga Kirumba kuna sare. Na hii sare tutaifurahia kwa sababu itakuwa imetuongezea gap kati yetu na wanaofuatia chini. Na kweli imekuja vile, tunasema alhamdulillah. Kwa mipango ya mbele sasa hivi ni kila mtu ashinde mechi zake. Hakuna story nyingine. Kila mtu ashinde mechi zake. Mzunguko wa pili ukija ndio tutamalizana kikubwa. Na niwaambie sasa wanayanga, ukiutazama msimamo sasa hivi, Yanga nafasi ya kwanza, Azam yuko nafasi ya pili, Simba Sports yuko nafasi ya tatu. Wanayanga wengi wanaamini sisi mshindani wetu wa ubingwa ni huyu aliyekuwa nafasi ya tatu. Huo ni uongo. Sisi mshindani wetu, yani kama kuna adui mkubwa wa Yanga kwenye mbio za ubingwa msimu huu ni Azam. Azam anufaika mno na jinsi ambavyo Yanga tunaamini mshindani wetu ni Simba. Vile ambavyo wana Yanga tunaamini Simba tunakwenda naye, ndivyo Azam mambo yake anakwenda anapepea namna hii. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama kuna mtu tunagombea naye ubingwa msimu huu ni Azam Football Club, wala sio Kolo. Kolo halali yake ya kumwombea Mungu labda ni michuano ya kimataifa shike nafasi ya pili, lakini mtu ambaye tunagombea naye ubingwa serious kabisa ni Azam Football Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mwana Yanga pote ulipo, uko Mbeya, uko Dar es Salaam, uko wapi, jua mpinzani wako wa mbio za ubingwa ni Azam. Ndio mtu ambaye inabidi siku za mechi zao uamke, uziangalie, ujifunze Azam unaje, ili ukija kwenye peji yetu uandike, bwana tumeona Azam kule kuna hichi na hichi, si tukifanyie kazi. Kwa hiyo wana Yanga tuanze kuiangalia Azam kwa karibu, tuifuatilie, sio tumfuatilie Zaka, tuifuatilie Azam kwa karibu. Wale ndio wabaya wetu kwenye mbio za ubingwa, na tuende nao kikubwa, tuende nao ngadu kwa ngadu mpaka mwisho. Yaani lazima tuhakikishe tunapofika mechi tano kabla tushamtemesha bungo kiutu uzima. Ushanielewa watu wazima. Tunamtemesha nini?
Bungo.
Tumtemeshe bungo Azam. Huyu Kolo mimi nakwambia hatukiendelea mpaka mwezi wa 4. Nguvu ile hana ya kuchukua ubingwa. Yaani hiyo natamka, sina hofu kabisa. Ndugu yetu huyu sasa hivi ajifikirie kwa msimu ujao. Msimu huu nguvu hiyo hana. Unajua uchampion ni nguvu.
Wana striker hatari pa Omar Jobe.
Achana mambo hayo na kuzungumza mbio za ubingwa. Nguvu hiyo hana. Mwenye nguvu hapa ni Azam, na ndio mtu ambaye wana Yanga inabidi tumtazame. Tuache sasa kucheka cheka na Kolo. Kolo sio mwenzetu tena. Mwenzetu ni huyu nafasi ya pili. Tuende naye kiutu uzima, tumtemeshe bungo. Tusisubiri tuende naye sisi tunacheka na Kolo, huyu anazidi kutusogelea, balaa itakuwa kubwa.
Tuanze kumwangalia Azam kwa jicho la karibu, pale ndiko mbio zetu ubingwa zilipo.
Sawa, Ali, kuhusu ripoti ya timu kuwasili Mbeya na uwepo wa mchezo wa kesho.
Timu inawasili sasa. Shekhe, hilo sio swali, hilo ni jibu. Stephane Aziz Ki atakuja hapa Mbeya na inshallah ikimpendeza Master Gamondi Sokoine atakuwepo Stephane Aziz Ki. Unajua Aziz Ki ni Kifaransa cha Kiswahili neno kilainishi. Aziz Ki ni jina la Kifaransa ambalo Kiswahili chake ni kilainishi.
Faransa
Kwa hiyo unapokuwa na Aziz Ki maana yake unakwenda kulainisha.
ni catalyst
Sasa ni Kizungu. Kiswahili chake ni kilainishi. Yaani ukitaka kulainisha jambo ni Aziz Ki.
ambacho ni Aziz.
Na wanayanga baada ya jana siku kumpost Aziz Ki kwamba amerudi, na tulimrudisha ofisini kwamba Azizi ulivyoondoka, ulivyorudi Yanga ilikuwa tofauti. Yaani ameondoka Yanga tuko Salamanda, amerudi wananchi tumerudi makao makuu, tukampeleka makao makuu. Na kwa kinywa chake akasema haya mambo aliwahi kuyashuhudia wakati anacheza mpira Hispania. Afrika nzima hakuna timu yenye makao makuu mazuri kama vile. Tukamwambia umerudi kilainishi, nenda kalainishe kazi yetu Mbeya. Akasema sawa, twendeni. Kwa hiyo anatua Aziz Ki. Kama mnaenda kuwapokea, nitawapa muda. Maana muda sasa hivi si utoe public. Hata muda nako tunaanza kuwa na mashakashaka nao. Sasa hivi tunacheza kiutu uzima mechi zetu.
Wakati tunasubiri supu,
Hata muda wa timu kutua nitawaambia nyie kimya kimya. Tunaenda wote pale.
hapa pia zoezi letu la usajili linaendelea.
Hakuna kutangaza pia muda wa timu kutua. Nimewambia sasa hivi ni mwendo wa kiutu uzima kutemeshana mabungo.
Kwa hiyo mwananchi, kama umewahi kuwa na changamoto ya aina yoyote, njoo hapa tukutatulie.
Tatema mtu bungo, subiri tu hivi karibuni. Wanasemaje Mkenge? Wanasemaje Mkenge?
Lakini kama hauna kadi na upo hapa
Hautemi bungo? Tema bungo tayari.
Poa.